Maskini ya Mungu, waja wa Mungu wao wanawake katika kipindi cha Ramadhani kuanzia asubuhi mpaka jioni, yeye anadili na jiko. Juzi nimeona kuna Ramadhan Cup. Inna lillahi. Ramadhani Cup. Ramadhani. Yaani ukipata sehemu hasa ya kuucheza huo mpira, hauja kutosha mpira ulioucheza makombe yote ndani ya mwaka mzima. Kuna Kinesi Cup na ile nyingine. Siende kuipokea Ramadhani kwa mwili wako, kwamba sasa hivi unakaa unawaza nitafuturu nini, umefeli. Mimi naweza kufunga ila sina daku, umefeli. Una listi yako mwenyewe ya vibibi, vipopoo, njugu mawe, kunde na vitoweo unavyovijua mwenyewe, seafood, maharagwe, Abdallah, madafu, lazima upate dafu, sukari. Ikiwa akili yako ipo katika hayo, Ramadhani huwezi kuona ule utamu wake, utaiona ni ngumu sana, kwa sababu wewe umedili na kitu ambacho hakina faida. Maharage hayaendi kwenye roho, maharage ni daku. Sasa tafuta harage la roho. Harage la roho utalipata katika kusoma Qur'ani nyingi kwenye mwezi wa Ramadhani. Maharage ya roho utayapata katika kumtaja sana Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Maharage ya roho utayapata sana katika kusimama usiku. Maharage ya roho utayapata sana kuhudhuria darasa kama hizi, kuwa na darasa nyingi tu, alfajiri, ya dhuhuri, alasiri, magharibi, baada ya futari. Maharage ya roho utayapata katika kutoshughulika na simu yako. Labda ushughulike na simu yako kama umetaka vitabu mle ndani au umeweka msahafu ndio unasoma. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam. Lakini sio unaangalia tena Simba anacheza, na mwaka huu Simba na Yanga anacheza ndani ya Ramadhani. Mmefeli, mmeangushwa. Simba na Yanga ameshamwa huyu refa ndani ya Ramadhani. Tarehe 1 itakuwa ndani ya Ramadhani. Du, kwa nini mmewekewa hivi? Ili mchanganyikiwe, mje hapa mnaswali tarawih ndio ushafungwa tena, unaswali tarawih. Baada ya kusema ami unasema Pacome.
Allahumma asturna.
Mungu atustiri. Kuna watu kwa kujipumbaza washaweka mpaka mambo ya kiramadhani Ramadhani. Juzi nimeona kuna Ramadhani Cup. Inna lillahi. Ramadhani Cup. Ramadhani. Yaani ukipata sehemu hasa ya kuucheza huo mpira, hauja kutosha mpira uliocheza makombe yote ndani ya mwaka mzima. Kuna Kinesi Cup na ile nyingine Ndondo Cup na ile nyingine CRDB Cup na ile nyingine FA umetoka Cup, nyingine Champion League umetoka FA Cup. Yaani mmetoka mipira yote, mmetoka yote, mmefungwa na bado sasa mna haja ya Ramadhani Cup. Muogopeni Mungu nyie. Wengine hawana hayo makapu makapu hayo, wana karata zao washanunua saizi, wanacheza. Wamecheza karata kuanzia asubuhi leo mpaka saizi. Sisi tuko darasani huko wanacheza tu, wanalaliana. Nimekuoa mwanamume sasa, umenioa bado mimba tu. Wengine wanacheza keram saizi, ile ya mjiti. Inhadh ila ruhi wastakmil fadaila fa innaka birruhi la biljismi insanu. Ielekee roho na kamilisha mazuri ya nini? Ya roho, kwa sababu wewe unakuwa binadamu kwa ajili ya roho. Kamilisha matako ya roho. Mwaka mmoja nawakumbusha kama nyinyi mmesahau, tuliingiliwa na gonjwa kubwa lililoifanya dunia ikasimama kwa miezi kadhaa ndani ya mwezi wa Ramadhani, nalo lilikuwa linaitwa corona. Nalikumbuka lile, watu walikufa.
Mimi hapa nilisema darasa zote zilifungwa, zote zilifungwa, tena dunia nzima, dunia nzima, kama mmesahau. 2000 na ngapi ilikuwa? 19 20, 19 20, 19 20 ilikuwa imekwenda, ilikwenda 50-50. Nakumbuka vizuri. Darasa zote zilifungwa, sio Dar es Salaam, dunia nzima. Mimi nilisomesha kipindi cha, na niliwaambia maneno haya, njooni kwa roho zenu, korona haitomuua hata mmoja hapa msikitini. Na kaeni hivyo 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 mlivyokaa. Ilikuwa ni ile distance nini inaitwa? Zero distance, si ndio hiyo? Sio, nimeshasahau jamaa. Watu walikuwa wanakuja na nikaambia wala msije na corona. Nilisema na nini ile? Barakoa ile, mask kama mbwa wa kizungu ile, msije nayo. Kwa nini? Kwa sababu corona inakwenda kushambulia mwili, ila Ramadhani inakwenda kuokoa roho, na roho ikisimama mwili hauna matatizo. Roho ikilegea legea mwili unaoza. Nilisema na tukasoma siku 27, hakufa mtu, hakuanguka mtu, tukaondoka wote na faida tumepata na wazima, kwa sababu kuna Ramadhani na kuna saumu. Ile saumu ni dawa, sumu sumu. Mtume anasema fungeni mtapata siha, afya. Sasa wewe Mungu amekuletea dawa ya korona, wewe unaogopa. Tulifanya hiyo hapa na tukafanikiwa. Sheikh Athmani ulikuwepo, ndio natakiwa utoe ushuhuda. Sio lazima mambo ya kizamani ya sahaba, hata nyinyi mlipita katika, lakini dunia nzima hakuna mtu aliyofanya darasa labda nyumbani kwake, lakini katika public kama hivi hamkufanya. Mimi nilifanya, nikakaa hapa na nyinyi mlikuja baadhi yenu tukasoma. Ule ni ushuhuda wa kuipokea Ramadhani kiroho. Kwa hiyo ndugu yangu, nakuomba Ramadhani hii ifanye Ramadhani ya kipekee, sawa sawa. Usidili na vibibi, labda ukione hiki hapa kimetokea. Dili zaidi na kutafuta thawabu. Hiyo A. B, uzuri hapa mimi tuna swali hapa na wafanyabiashara wengi. Wengi wenu wafanyabiashara hapa, eh? Tuna soko, tuna nini, tuna nini. Wenyewe mnaita huu ni msimu wa kuchuma. Ni msimu wa kuchuma kweli, lakini kuchuma thawabu. Kuchuma thawabu. Sio kuchuma hayo mnaona, kuchuma thawabu. Sawa sawa. Nendeni mkawafanyie waumini na waja Mwenyezi Mungu katika kipindi hichi cha Ramadhani wepesi. Mwenyewe anasema kaileta Ramadhani na takfifi zake, kisha akasema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mnanisikia hivyo eh? Tuogo tu tatu 2000. Hivi fungu la muogo leo limeuzwa bei gani? Viogo vitatu hivi. Unaenda kuwabana watu kwamba ndio kipindi changu hichi. Unapingana na Mungu. Mungu anasema nawatakia watu wepesi, wewe unasema mimi nawatakia watu uzito. Hilo nalo jambo la msingi. Hiyo B. C, hapa hawapo wanawake, lakini wengi tuliokuwepo hapa tunao wake zetu, ndivyo sivyo? Lakini tunao dada zetu, ndivyo sivyo? Tunao shangazi na mama zetu na bibi zetu, ndivyo sivyo? Wao tu wanasahau. Maskini ya Mungu, waja wa Mungu wao wanawake katika kipindi cha Ramadhani kuanzia asubuhi mpaka jioni, yeye anadili na jiko tu, jiko tu. Tangu kaamka alfajiri, yeye anawaza jiko na vilivyomo jikoni. Na kisa tukakuuliza wewe wakati unatoka asubuhi, leo utafuturu nini? Ukamwambia hiyo nini utakofuturu. Naye mwanangu Omar Bago anapenda samaki, anapenda nyama, anapenda kuku, anapenda vileja, mbaazi. Tena nataka mbaazi, nataka ile nyeupe, maana mbaazi imekolea nazi mpaka imepaka rangi nyeupe. Rashidi Shemzigwa Ndizi zile sijui nini sijui. Kwa hiyo mwanamke huyu anakuogopa, hapati wakati wa kushika tasbihi akasema astaghfirullah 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 ndani ya Ramadhani. Hapati nafasi huyu ya kushika msaafu akasoma bismillahir rahmanir rahim idha waqa'atil waqi'a laisa liwaqa'atiha kadhiba. Anakuwaza wewe tukirudi unataka kileja. Hapati hata nafasi wa kuswali sunna zile baadia, kablia na baadia na adhuri yake. Usiku ndo kabisa mtoto wa kike imefika kachoka, kwa sababu akishamaliza kukupikia wewe futari akupikia hilo daku, na mwenyewe ushamwambia siku unataka wali na mchuzi wa chukuchuku. Analala Abdallah mkeo saa 9 usiku kidogo, akiamka anawaza kesho anafuturu nini. Allah Allah ima Allah, nendeni mkawakumbushe na nyinyi wenyewe mwafanye wepesi. Ona raha wewe uko darasani na mkeo kule anasoma Qur'ani, kakupikia chakula cha kawaida tu, si hicho hicho, kwani lazima ndio vyakula vya Ramadhani viwe mafuruku eh? Wewe nani wewe? Jina nakusahau siku hizi. Mwinyi. Leo nakula nini ba? Tambi tu. Basi siku za kawaida tambi uli. Unapiga ugali wako kidogo. Lakini sasa unaona mambo yanaanza kuharibika. Mmenielewa hivyo? Tunazungumza huku tukikumbushana. Lakini cha mwisho sio kwa umuhimu, ndugu zangu, tuipokeeni Ramadhani kwa sababu Ramadhani ndio mwezi mubaraka. Mwezi mubaraka. Mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakum Ramadhanu shahrun mubarak, imekufikieni Ramadhani mwezi wenye kubarikiwa. Maana yake nini? Maana yake kila sekunde ya Ramadhani na dakika na saa yake inakuja na baraka. Baraka ndio kitu kinachotakiwa mwanadamu akitafute kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baraka ndio mafanikio, baraka ndio ziada. Kwa bahati mbaya sisi sasa hivi watu tunataka vitu, tunataka vitu, makoti, simu, magari, majumba, kamera, watoto wake, vyote vitu hivyo. Akili yako imekaa unawaza kosa vyote, lakini Mungu akubariki. Hata ukivipata usifurahikie, jiulize, nina koti hili limebarikiwa? Koti unalo limebarikiwa na Mungu? Nao watoto, bwana mipango, wamebarikiwa watoto wako? Una majumba mitaa yote ya Dar es Salaam, sawa, sio mbaya, mabruk au mubarak. Angalia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili. Sasa kitu kidogo tu, hata mtu akioa, ndugu yako akioa, akishamaliza kuoa tu, unatakiwa umwambiaje? Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jamaa. Umeona? Hakuombei Mtume anasema mwenzenu akioa mwambieni Mungu akubarikini wakati wote. Ndio barakallahu lakuma wa baraka alaikuma, na awakusanyeni katika kheri. Hivi ndio cha kuomba au Mungu akujalie muwe na watoto. Ushaelewa? Mungu akujalieni muwe na maisha mazuri. Mungu akujalieni muwe na magari. Mtume anasema usimwombee mtu hivyo, muombee baraka. Usimwombee hata watoto, kwa sababu akipata baraka atawapata watoto wema, atapata maisha mema, atapata kila kitu. Kwa hiyo tuache sasa masala ya kutafuta vitu, twendeni tukatafute baraka. Tusemeni insha Allah, tena insha Allah. Mungu mwenyewe anasema walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu, ndio faadhaqnahum bima kanu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Lau watu wote wangemcha Mungu na wakaendelea kuamini, La fatahna alaihim barakati minas, tungewafungulia baraka. Asemi tungewafungulia mahela, tungewafungulia sijui, la fatahna alaihim barakati minas samai, tungewafungulia baraka kutoka mbinguni na ardhini. Sawa sawa. Walakin kadhabu, lakini wameleta ubishi, wakaleta upasito. Fa akhadhnahum bima kanu yaksibun, sisi tukawakamata kwa mabaya yao waliyofanya. Leo ndio sisi tulivyo, mtu ana kila kitu lakini hajiamini. Ana elimu, ana kazi nzuri, ana afya, ana kila kitu, lakini bado ana huzuni na hofu kwa sababu hamna baraka. Waliishi watu katika ardhi hawana chochote au wana vitu vidogo tu, lakini walijiona ndio kila kitu kwa sababu wamebarikiwa. Elimu zao zilikuwa chache chache sana, lakini kwa sababu walikuwa wamebarikiwa, elimu zao zilifanya kazi kubwa. Leo tuna elimu kuliko vitabu. Yaani ukiona kitabu kikuona wewe kinakuogopa, lakini elimu haina maana yote, kwa sababu elimu hiyo barikiwa. Una walimu tele, una walimu mji mzima wamekufundisha nchi yote, lakini walimu wale hawakukusaidia chochote, kwa sababu walimu wenyewe wote hawakubarikiwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema atakum ramadhanu shahrun mubarak. Riwaya nyingine atakum ramadhanu shahru baraka, Ramadhani imekujieni ni mwezi wa baraka. Yani kila sekunde, kila sekunde ni ya baraka. Ndio maana wazee wetu walituwekea nyiradi baada ya swala za usiku za mchana, barakallahu lana fi Ramadhan. Ambia sio barakallahu lana fi Ramadhan, Allahumma barik lana fi Ramadhan, tubariki katika hii Ramadhani, tutengenezee mambo yetu katika Ramadhani. Sawa sawa, twendeni tukaifanyie kazi, kwa sababu hadithi ni ndefu. Tusomeni japo mstari mmoja. Mwisho huko Mtume anasema baadhi ya mambo machache, anasema yakshakumullahu fihi, Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani anakufinikeni. Asemi anatufunika na nini, lakini anakufinikeni. Mungu anawafunika. Juzi kule Kariakoo imekuja kesi, mtu mmoja kaja kushtakiwa na mkewe kwamba sasa amwachii matumizi sijui nini nini. Tukampigia simu tukamwita yule mjeda Mwamba, akaja. Bwana, umeshtakiwa Mwamba, kadha kadha kadha, majukumu yako utekelezi kwa huyu mama. Ndio sitekelezi, ndio. Tatizo nini? Hanifuniki huyu. Analilia kufinikwa usiku. Au mnisikii? Wewe Mursali unaona unafunikwa wewe. Mimi nikifika nimechoka nalala tu basi, hata kunifunika hivi yani hanifuniki mimi. Kwa hiyo na mimi simwekee chochote, naondoka tu. Bwege kabisa. Na huyu analilia kufunikwa na mkewe. Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani anakufunika. Mungu ndo anakufunika. Na kitu gani sijui. Kama ni blanketi, kama ni rahma. Yakshakumullahu fihi, Mungu anawafunika ndani ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu akatufunika. Mungu akatufunika. Ramadhani ya mwaka huu hakikisha unafunikwa na Mwenyezi Mungu. Achilia mbali mkeo kakufunika haja, lakini Mungu akufunike.